Alhamisi njema mpenzi mtazamaji popote uliko, karibu tulibiringishe gurudumu la Magharibi Mchana, zikiwa zimetimia saa 7 dhuhuri saa za Afrika ya Mashariki, ukiwa nami nahodha wako Juma Ng'etich. Tunaonanga taarifa ambapo Rais William Ruto ameongoza maadhimisho ya siku ya katiba huko jumba la kimataifa la KICC jijini Nairobi katika kuadhimisha miaka 16 ya katiba ya mwaka 2010. Maadhimisho hayo vile vile yanafanyika katika kila kaunti humu nchini pamoja na balozi ya Kenya nje ya nchi.
These are not ornamental provisions placed in our Constitution. They are fundamental rights. Article 21 requires the state to take legislative, policy, and other measures, including the setting of standards, to achieve the progressive realization of what I have stated. But progressive realization does not mean indefinite postponement. It recognizes that resources are finite, but requires every government to take reasonable, deliberate, concrete, and measurable steps towards fulfilling these rights. Progress must therefore be visible in whether a mother can obtain health care, whenever and whether an emergency patient is treated before being asked for pay, whether a family has clean water, whether a child can attend school, and whether a citizen can afford a decent home, and whether a vulnerable person can live in dignity. To my mind, therefore, the ultimate test of the constitutional implementation is not how often we quote the Constitution or invoke constitutionalism.
Tukisonga mbele ni kuwa polisi katika mji wa Lodwar wamemkamata Jones Onchonga kwa tuhuma za kujisingizia kuwa padri wa kanisa Katoliki. Hata hivyo, anadaiwa kuongoza misa na kutoa sakramenti katika maeneo mbalimbali ya dayosisi ya Lodwar.
Lakini mimi nashangaa leo mnakaribisha mtu ambayo bado ni mgeni na mnampea hiyo mamlaka yote na anaweza kupeana sakramenti kwa waumini wa Katoliki.
Mtu anaweza kuja kujiweka kwamba yeye ni kasisi kwa zaidi ya majuma 3, anaenda kufanya misa, kuadhimisha misa na kupeana sakramenti yenye ni hatia, kumaanisha kwamba shida hiko.
Sasa sisi saa hii wale makanisa mengine wanakuwa na siasa na Catholic wamepata sasa njia ya kukujia sasa sisi sasa kusema kumbe nyinyi mko na mafadha fake.
Tukisonga mbele ni kuwa Tume ya Taifa ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imewataka viongozi wa kidini kuchukua hatua dhidi ya wahubiri wa chuki na uchochezi katika maeneo ya ibada. Tume hiyo imesema hata mikrofoni inaweza au zinaweza kuzimwa wakati wanaovuka, wakati wanaochochea vurugu au wenye matamshi ya chuki wanapokuwa wanazungumza kwenye sherehe.
We particularly call upon political leaders to reject the use of violence, intimidation, ethnic mobilization, and goonism as instruments of political competition. Our sons and daughters to exercise their political agency or agency peacefully and to reject recruitment into violence.
We commit to actively counter hate speech, misinformation, disinformation, and digitally enabled incitement.
We will establish a National Interfaith Elections Peace Coordination Committee co-chaired by IRCK and NCIC to coordinate implementation of these Commitments.
We will work with media actors to counter harmful narratives, promote accurate and balanced information, and foster responsible political discourse throughout the electoral cycle.
Tumekataa kutumika na hatutatumika, na mbona tutumike? Kitu cha pili, sisi kama vijana tunakubali kuna shida, si ndio? Lakini shida si kukubali hiyo 200 uende uharibu mali ya mtu.
Tukisonga mbele ni kuwa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amesema kuwa upinzani hauna haraka ya kutangaza mgombea wake wa urais kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Gachagua amedai kuwa kipaumbele kwa sasa ni kujenga nguvu za kisiasa na kuhamasisha usajili wa wapiga kura kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2027.
As I leave the country, I've heard the president say that he will take charge of dealing with goons. I'm very happy because the last time I was in the States, when I came back, Kipchumba Murkomen had organized goons to rain terror on me and my supporters here in Nairobi. And now that the president has said that he will take care of goons in person, I trust now it will be done because he is the president. And if it does not happen, then it means he is the one behind the goons, or he must resign as president of the Republic of Kenya, because he has given a commitment to the people of Kenya after goons rained terror in his own meeting. And I don't know why Murkomen did not advise him not to go where goons are, because the other day he said, once you know they are goons, you shouldn't go there.
Kwingineko ni kuwa waziri wa madini Hassan Joho amepinga madai ya Rigathi Gachagua kwamba ni miongoni mwa maafisa wa serikali wanaopanga kuvuruga uchaguzi wa mwaka 2027. Joho hata hivyo ameyataja madai hayo kuwa hayana msingi wowote.
Ati wewe Hassan Joho umeshikana na msichana mmoja, naibu wa mwenyekiti wa kutoka huku Pwani, ati kuiba kura. Ile kitu nataka nimwambie Rigathi Gachagua, sisi mpango wa kuiba kura hatuna, lakini wa kupiga kura tunao. Haamini kwamba kuna kimsichana ametoka Lamu, mdogo, mnyonge, maskini, amekuwa deputy chair wa IEBC. Haamini. Mentality ya backwardness. Yani kwa sababu ni mtu wa kutoka kwa wachache, you can target them, abuse them, use them, misuse them na uwaharibie majina. It can never happen.
From these unscrupulous business persons, from these illegal traders, even if they choose to work in cahoot with Mr. Gachagua. If you have an issue, any issue concerning this sector, don't look for scapegoats. Face me directly as the cabinet secretary, and I'll deal with you, you know.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kufikia hapo niruhusu nipate kopo la maji, lakini nitakaporejea nitakuwa na mengi zaidi. Usikwende mbali.